What a beautiful day, ladies and gentlemen. Zidake kwanza nyota tatu za heshima ziketi begani kwako. Kamishna Goba the name Muje Baisa, na hii ni BM Online TV, lakini hii ni time ya BM Online Update. Au sio bana? Hii ni time ya kuku update kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kidigitali. Lakini moja kati ya story ambayo imetufikia hapa ofisini leo hii ni ngoma, ni kuhusiana na story kutoka kwa Define ambaye inamhusisha Baba Levo kumuibia ngoma yake. Define ni upcoming artist ambaye anachipukia, au sio bana? Na ni msanii kutoka pande za Kigoma ambapo anatokea Baba Levo. Lakini anasema kwamba ana ngoma yake, au sio bana, ambayo Baba Levo kachukua kila kitu kuanzia biti hadi maudhui ambayo yapo katika ile ngoma, au sio bana? Na hiyo ngoma imetoka juzi kati kama wiki mbili nyuma. Ni ngoma ambayo Baba Levo kafanya na msanii ambaye anachipukia pia ambaye anaitwa Oti, na inasemekana kwamba Oti ni msanii wake ambaye kidogo Baba Levo ana manage na design kama vile, au sio bana? Sasa katika kubalance story na kuangalia ni kitu gani ambacho kinafanyika hapo kati, ni kwamba tumemtafuta Define ambaye analalamika kwamba kaibiwa ngoma na Baba Levo, tumepiga naye story, lakini pia tumemtafuta Bakuza ambaye ni producer ambaye inasemekana magawia wote biti. Msikilize Define malalamiko yake, lakini pia baada ya kumsikiliza Define tutampigia simu Bakuza ambaye ni producer ambaye alihusika katika kutengeneza hilo biti, lakini pia baada ya kumsikiliza Bakuza producer tutampigia Baba Levo simu na kumsikia jinsi gani ambavyo anaelezea imbishe jinsi ambavyo ilikwenda.
Bakuza kilichofanya mimi nijue kwamba ile nyimbo wameshirikiana na Baba Levo kuhakikisha kwamba wananihujumu ni kwamba ile beat ile ngoma wametoa sample inani ile sample ya studio ya Bakuza, ile Great Touches, unaona Grey on the Beats wameitoa, wameweka ya yule yule producer ambaye alimaliza ile kazi. Umeona? Kwa hiyo nikampigia simu Bakuza nikamwambia, oya, mbona Baba Levo ametoa ngoma na msanii wake? Unaona ngoma inaitwa Time, alafu mbona ni ngoma yangu mwanzo mwisho? Akanambia, wewe unajua kwanza tulisahau tu kukwambia hilo jambo, mimi mwenyewe nimefuta. Baba Levo alikuja akaomba arekodi ile arekodi kupitia biti yako. Nikamwambia bwana, hii biti ni ya mtu mwingine. Akamaliza kurekodi pale. Baada ya hapo akachukua data akaenda nayo Dar es Salaam. Sasa hebu fikiria kama hawakupanga mipango kati ya Bakuza na Baba Levo. Yeye Baba Levo alifungua kompyuta mpaka kufika kwenye ile data. Si maana yake Bakuza ndo alikuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba walikuwa na mipango na Baba Levo kuhusu kumpa ile ngoma. Kwa hiyo ndio hivyo tu, unakuta ndio hivyo, mtu akishakuwa mkubwa nimeshakuwa mkubwa, sisi wengine wadogo na baki wanyonge, lakini ndio hivyo. Yaani ndio hivyo bro.
Lakini mbali na hilo la kuchukua nyimbo na nini, mahusiano ya wewe na Baba Levo yakoje before?
Huwezi kumchukia mtu anayekushinda. Huwezi kumchukia mtu anayekushinda. Kwa hiyo namchukia rohoni, lakini machoni lazima nimuonyeshe nampenda na lazima nionyeshe kwamba anashirikiana naye, lakini nakuwa makini. Yule producer nilishamwambia yeye akaniomba radhi, unaona, lakini ndio hivyo, Mungu tu ameamua kumhuzunisha naye Bakuza, kwa sababu kama Baba Levo angemweka jingo yake pia kama ambavyo kawaida mmoja akianza mwingine anamalizia, ina maana mimi walikuwa wameshanidabo, wameshanipiga kanzu hiyo, unaona. Baada ya yeye kuwa na yeye ametolewa ndio akachukia na yeye, unaona, lakini yeye nishamchana na Baba Levo ndio hivyo sasa, apokee simu yangu namfanyaje, nagombana na hewa. Na sasa hivi yuko safi bado anakula upepo mzuri kwa Mondi nini sasa. Kwa hiyo si inaonekana hata niseme inaonekana kwamba labda natafuta kiki, kumbe sio kweli. Na mimi sitafuti kiki, ninachosema ni kweli.
Hello?
Hello? Yes.
Yes, mambo vipi mzee?
Poa, mambo vipi?
Poa poa. Unaongea na Mulje Baisa hapa kutoka BM Online.
Ah, okay. Ndio, niambie ndugu yangu.
Na yep, na nimekutafuta kwa kuna vuta nikuvute kidogo kuhusiana na issue nzima ya ngoma ya dogo fulani ambaye anaitwa Define. Unampata?
Define.
Define.
Ndio namfahamu.
Ya Define amekuwa na malalamiko na tumeshafanya naye interview, anasema kwamba umeuza ngoma yake kwa Baba Levo. Hebu tueleweshe ni nini ambacho kipo nyuma pazia ambacho hatukifahamu.
Ah, ile ngoma mimi sijauza lakini anyway, yani ni kwamba ile biti ni biti ambalo mimi nilikuwa nimemtengenezea huyo Define, lakini ilitokea hapa katikati mambo fulani hivi akawa Baba Levo amelitaka, amelipenda. So na Define taarifa anayo, lakini ni issue tu ambayo yeye mwenyewe anaifahamu, lakini kwa sababu ilitokea vile ikawa imefanyika, yani ilifanywa vocal alafu baadaye ikawa na tuna mpango wa kuibadilisha, ni ibadilishwe kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo alipofanyia vocal baadaye ikaonekana namna ya kubadilisha ile biti inakuwa ngumu, biti likibadilishwa linakuwa kama halileti vibe ile kama ile biti hiyo alofanyia vocal. So ikaonekana waendelee nalo hilo. So walipoenda kwa Aloname kwa amejikuta yani ikawa imebidi waendelee na project ile ile iliyoanziwa Kigoma huko. So mchakato uko hivyo.
Ya na uone kama ulifanya makosa kwa upande mmoja kwa sababu kosha mkabidhi dogo biti.
Unajua Issue moja kwanza watu lazima wajue, beat huwa ni mali ya producer.
Yep.
Yes, beat ni mali ya producer.
Yep.
Japo pia na, yes.
Nakusikia, endelea.
Lakini pia haimaanishi kwamba producer anakuwa na haki ya kumpa beat la alomfanyia mtu mwingine, kumpa mtu yeyote.
Yep.
So kilichotokea, it was a mistake. Na hiyo mistake sio kwamba mimi nilifanya makusudi.
Yep.
Lakini mimi nilitoa project data vocal pamoja na data nani na data beat, kwa maana ya kwamba wale watu waende wakaifanyie wakaimalizie huko nje, lakini pia niliwapa condition kwamba hii beat lazima ibadilishwe.
Yep.
Umeona? Kwa hiyo kwa situation ile pale iliyotokea baadaye, wenyewe wakaniambia bwana tunabadilisha, lakini tunaona kama haileti ile nani. Nikamwambia basi hebu jaribuni kuongea na producer hapo muone namna mtakavyofanya, lakini sijui Aloname alifanya nini. Lakini mwisho wa siku mimi nikaja kusikia final kabisa ile project wameshamaliza na nini, video nimeshatoka, ndio nikaiona iko vile. So mimi niliwapa beat kweli, lakini sikuwa na maana nawapa beat kwamba nimemnyang'anya haki zake huyo Define, hapana.
Yep.
Na Define bahati nzuri nilimwambia, yani taarifa anayo.
Yeah.
Nilimwambia oya, hii project imekwenda hivi, lakini mimi mwenyewe mara ya kwanza nikawa kama nimemind hivi, lakini baadaye nikaona sio kesi, ngoja tuache haya mambo yaishe. Na mambo tumeshamaliza, hata na Baba Levo wala sina tatizo naye, yameshaisha na Define mwenyewe tumeshamaliza. So it was a mistake na tumeshaimaliza pia.
Okay, poa bro. Asante kwa muda wako.
Asante.
Naongea na BABA LEVO au sio?
Eh.
Eh bana, unaongea na kamishna kutoka BM Online TV.
Eh.
Eh bana, kwanza shukrani sana kwa sababu umepokea simu yetu na tunachukulia kama ni opportunity kwa ajili ya kupata zile exclusive kabisa. Kuna vuta nikuvuta kidogo hapa Mwanza, kuna dogo mmoja anaitwa Define, unampata?
Eh.
Amekuwa akizungumza kwamba umemuibia ngoma yake.
Ngoma gani?
Ngoma ambayo umefanya na msanii wako Oti inaitwa Time.
Yaani yeye alikuwa anaimba Time au alikuwa anaimbaje?
Sijajua sasa alikuwa anaimba nini kwa sababu tumeshampigia hadi producer pia akasema ni kweli alikupa wewe beat.
Sasa kumbe ni beat sasa. Sasa beat anaiba msanii, anaiba producer.
Ah, wewe unazungumziaje selo swala kwamba mwenye makosa ni nani?
Yaani vitu unavyoviongea viendani na uhalisia. Nyimbo inaitwa Time. Nimemuuliza yule alisema ni nyimbo yake. Nyimbo yake inaitwa Time au ameimba vile msanii wangu alivyoimba? Unaniambia beat. Sasa beat anaimba beat ni producer, ni msanii?
Ah, maana dogo anaaminika kwamba ngoma yake bado ipo kwa producer yule, hajapewa. Baada ya kupewa hiyo ngoma, ina maana ngoma imebaki pale baada ya kupewa hiyo beat.
Siaitoe sasa.
Hawezi kuitoa, yani ameshindwa kuitoa kwa sababu jamaa ashatoa tayari beat kwako.
Sasa hiyo ni kosa langu mimi, ni kosa la producer?
Ndio maana tumekupigia ili tupate uhakika brother.
Sasa kama producer alisema ishatoa, unanipigia mimi kuprove nini? Producer ndo ametoa beat, producer ndo aligonga beat, na beat ni mali ya producer, beat sio mali ya msanii. Kwa kama producer ametoa beat, it's okay.
Na anasema pia kuna baadhi ya maneno yapo kwenye ngoma yake na yako pia, ndio kitu ambacho anashangaa.
Sasa huo ndo uongo. Najaribu kutengeneza tu mazingira ionekane kama kuna nani, lakini kwa kifupi ni kwamba ni vitu vya uongo uongo. Usinipigie mimi simu kuongea vitu vya uongo uongo. Unajua hizo online ndio maana saa nyingine tunakuwa tunakataa kufanya interview kwa sababu unapiga simu kwa vitu ambavyo vya uongo uongo. Lazima uwe uheshimu uandishi wa habari, usimame kwenye misingi, ujue hichi kitu kimekaaje na kila kitu. Wewe mwenyewe unaona kabisa hapo ni uongo, lakini unalazimisha ili mradi upate content.
Nadhani umemsikiliza BABA LEVO, umemsikiliza pia Define ambaye ni msanii ambaye analalamika kwamba kaibiwa ngoma na Bakuza, na wewe ndo muamuzi wa mwisho ambaye unaweza ukaamua kwamba nani mwenye makosa na nani ambaye hana makosa. Mimi kama presenter himself nimefanya kazi yangu ambayo nitakiwa niifanye, au sio bana? Endelea kukaa hapo hapo BM Online TV, lakini pia tutembelee katika Instagram page yetu kupitia BM Online Update, lakini pia unaweza kunicheki Instagram kupitia I am Commissioner. Usichomoke hapo.